Sio mara moja kusikia ya kwamba kuna mwalimu ambaye ni kipenzi sana cha wanafunzi katika shule mbalimbali. Yaani si katika shule moja tu, bali hata ukimuuliza sasa hivi mwanafunzi yoyote kwamba shuleni kwenu kuna mwalimu gani ambaye ni kipenzi, basi lazima atakutajia ambaye anapendwa na wanafunzi wengi. Na hili pia limetokea na ni la kuvutia zaidi, ambalo limetokea katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani University of Dar es Salaam Business School, kupitia kozi ya Bachelor of Commerce in Accounting, ambapo wanafunzi wa mwaka wa tatu wameamua kumsurprise mwalimu wao wakati wa masomo. Wanafunzi hao ambao walisubiria mwalimu alipomalizia kufundisha na kuamua kumsurprise kwa kumpa zawadi, na hii yote ni kutokana na jinsi ambavyo wamempenda mwalimu huyu kwa namna ambavyo amekuwa akiwafundisha, lakini pia na namna ambavyo amekuwa akiishi nao kama mwalimu. Hebu tazama wanafunzi hawa waliposubiria wakati mwalimu huyu akimaliza kufundisha, na ndipo wakamuingilia na surprise ya nguvu huku wakiwa wamebeba zawadi. Lakini baada ya kumkabidhi zawadi hizo, bado pia walimlazimisha mwalimu huyu aweze kuzifungua zawadi hizo. Baada ya yote, mchezo wa kuishia hapo, kwa sababu tulikuwepo eneo la tukio, ikabidi tumuulize mwalimu yule maswali baada ya kupokea zawadi hizo na jinsi ambavyo amefurahia kitendo hiko. Tuko na mwalimu ambaye amefanyiwa surprise katikati ya kipindi akiwa darasani na wanafunzi wake, na yote ni kwa sababu wanafunzi wanampenda. Kwanza hongera kaka.
Nashukuru sana basi.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mr. Mshana.
Unafundisha kozi gani?
Nafundisha kozi za accounting ambazo ni management accounting, financial reporting, forensic accounting, corporate governance and corporate social responsibilities, yeah, kozi za namna hiyo.
Kwa mwaka wangapi na wangapi?
Nawafundisha sana sana mwaka wa pili na watatu.
Leo umefanyiwa surprise.
Yeah, kitu ambacho sijategemea kabisa.
Sio wote, sio walimu wote wanafanyiwa hivyo.
Yeah, ni kitu kikubwa sana, kitu ambacho sijawahi kutegemea hata kama nitafanyiwa kwenye maisha yangu. Hata leo sikuwa na taarifa yoyote wala sikuwa na wazo lolote, sikudhani kama itatokea kitu kama hichi. So nimefurahi kwa kweli, kwa sababu unapowafundisha wanafunzi mara nyingi unategemea wanafunzi watakuwa wanakuchukulia kama unawafanyia vitu, unawakazia sana, kama unawafundisha vitu ukiwatulia mitihani inaonekana kama ni migumu na nini, lakini I say hiki ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho sijategemea.
Umekuwa ukiishi maisha gani na wanafunzi hao?
Mimi nimekuwa ni mtu ambaye wanafunzi nawachukulia kama binadamu wenzangu na nawachukulia kama tunalingana, kwa tunaishi kama tuko pamoja tu, lakini inakuwa ni professional. Tutaingia darasani, tutafundishana, tukitoka huu ni wadogo zangu wanakuja kwa ushauri na vitu vyote. Kwa hiyo
Mmoja amenieleza kwamba unakaribia kuoa, ndio maana wakaona zawadi zinazokufaa ni kiatu, shati.
ya kweli, ni kweli, Kweli kabisa.
Mwingine atakuona labda ni kwa sababu mwalimu kijana wanakuja wanakueleza matatizo yao binafsi na unaongea nao unawasaidia.
Yes, nafanya hivyo mara nyingi. Kwa hiyo kuna matatizo binafsi na matatizo ya academic na vitu kama hizo. So kwa sababu ni wadogo zangu, pengine kuna wengine nimewazidi umri kidogo, wengine wamenizidi umri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahisi labda nimewazidi umri na experience ya vitu viwili vitatu ambavyo vinawazidi, wakiwa na matatizo wananifuata na huwa nawasaidia. Naomba niwaambie tu kwamba nawapenda sana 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 sana, na wamenifanyia kitu kikubwa sana ambacho pengine ni ngumu mimi kuja kukisahau kwenye maisha yangu. Yeah.
Asante.
Kana wakahisi ni kitu kidogo, lakini kwangu mimi ni kikubwa. Sijawahi kufanyiwa, sijawahi kuhisi kwamba hichi kitu nitafanyiwa. Kwa hiyo na furaha sana, sijui kwa nini.
Baada ya kumalizana na mwalimu, pia wako wanafunzi wenyewe ambao ndo wamefanya tukio hilo, na wao wana lipi la kusema.
Naitwa Amani Saidi.
Wewe ni mwanafunzi?
Yaani mwanafunzi hivi ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi shule kwa biashara, nilikuwa kama katibu mtendaji wa taaluma Excom Academic, lakini vile vile ni waziri wa fedha na uwekezaji.
Unazungumziaje lilofanyika leo?
Nazungumzia tukio zuri kwa sababu ni mwalimu ambaye kiukweli sisi paka tumeamua kumpa zawadi, ametufikisha hapa tulipo. Ni mwalimu ambaye alikuwa ni msikivu, ukimwambia jambo anatekeleza, lakini vile vile anatufundisha tunaelewa, anatushauri, anakti kama sisi wadogo zake, anakti kama sisi ndugu zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ametusaidia mpaka leo hii tunafika hapa. Tuna learn vizuri kutoka kwake.
Mmempa zawadi gani na gani?
Actually tumempatia kitu kidogo ambavyo kwa upande sisi tunakiona ni kidogo, lakini kwake tunakiona kikubwa. Ambao tumempatia ni viatu pamoja na shati na mkanda ambavyo vina thamani zaidi ya shilingi 300,000.
Safi sana, mmetisha.
Shukrani sana, shukrani sana.
Naima, mambo?
Poa.
Nimeambiwa unaitwa Naima, unaitwa Naima nani?
Naima Abdallah.
Unaishi wapi?
Naishi Msasani.
Unasoma kozi gani?
BCom Accounting.
Sawa, mlio mmemfanyia surprise mwalimu wenu.
Ndio.
Unaongeleaje? Kwa nini mmefanya hivi?
Tumemfanyia surprise mwalimu wetu kutokana na quality zake za kujituma kwetu sisi. Ukimfuata, ukimpigia muda wowote, anakufundisha, anakuelekeza. Hivyo sisi hii hapa ni kama kitu kidogo, lakini akatufanyia zaidi ya hicho. Kwa mfano kama sijaelewa topic, unakuta mwalimu labda akafundisha darasani sijaelewa topic, naweza nikamfuata na akanielekeza topic yote. Sio hivyo tu, hata kama masomo mengine hujaelewa, ukimfuata anakuelekeza. Kwa hiyo hicho tu, yani ni kitu ambacho siwezi kusahau kwa sababu kanisaidia niweze kufaulu.